Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah leo tunaendelea kumaliza darsi Hadha Alhabibu ya Muhib, sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 33. Tuniona vipi subhanallah Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyochagua ardhi ya vita, alivyokuja nyuma ya makafiri na ikawa jabali ya Uhud nyuma yake na kulia wake pia jabali ya Uhud, na akawa na wasiwasi katika kuna jabali dogo ndo ilikuwa wazi pale Waislamu, inaitwa Jabali Rumat sasa hivi. Fa akawambia wale Rumat 50 wale wanapiga mishale, Rumat yani yule anapiga mshale. Fa akawambia hamna kutoka, hamna, mkituona tunishinda msishuke, mkituona tunishindwa msishuke kutusaidia, mkiona tunaanza kuchukua alghanaim zile yani vitu vya thamani katika baada ya vita, pia msishuke mkatusaidia. Fa hii ilitokea, na pia tukaona yule munafiq Abdullah ibn Ubay ibn Salul vipi alirudi akamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akarudi wa wanafiki wengine, na wengine walikuwa maal asaf Waislam. Na subhanallah, ikaanza sasa vita, jeshi mbili ziko na jeshi ya makafiri wale makafiri wakaona wakapata ajabu, maanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja nyuma yao, ikabidi wao wageuke, jeshi nzima ligeuke liwe, kwa sababu iwe uso kwa uso na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampa bendera raya li Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu, na akaanza kuambia kama mliangalia vipi mlivyopigana katika Badr na mkasimama na mkuwa mna umoja, malaika wakashuka 1000. Leo mkisubiri na mkapigana kwa umoja na mkasikiliza na maneno, malaika watashuka 3000. Yani kama vile jeshi ya makafiri. Mnakumbuka jeshi ya makafiri ilikuwa katika Badr, malaika jeshi ya makafiri ilikuwa 1000. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha malaika 1000. Akamwambia leo jeshi yao 3000, pia malaika watashuka 3000 kama mnisubiri na mkasikia maneno. Almuhim ndo msikilize maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kasema fi al-Qur'an al-Karim, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Idh taqulu lilmu'minina alan yakfikum an yamuddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzilin bala an tasbiru wa tattaqu wa ya'tikum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawwamin. Surati Ali Imran aya 125. Subhanallah, angalieni vipi Allah subhanahu wa ta'ala kawapa alwa'd na kawaahidi, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitatma'inna qulubukum bihi wama an-nasru illa min 'indi Allahi al-aziz al-hakim. Zikashuka al-ayat kuacha Waislamu wawe roho zao ziko, yani maanawiyat zao ziwe juu, wafurahi, wajue, wapate ule ushajaa kwa sababu wapigane na makafiri. Subhanallah. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kucheka, anaitizama ile jeshi, akaanza kutizama jeshi, akaona kuna watoto wadogo. Yani katika wale watoto wadogo alikuwa Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, hapa alikuwa na miaka 12. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamrudisha, akamwambia hamna kupigana, wewe bado mtoto mdogo. Na pia alikuwa kuna watoto wengine wadogo, yuko mmoja alikuwa na miaka 13. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hata wewe rudi. Akakataa, akasema mimi najua vipi kupiga mishale vizuri. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia nionyeshe, akamuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, akamuona vipi anapiga mishale vizuri. Taban akamwacha kwa sababu yeye yuko mbali na jeshi, wanakuwa wale wanapiga mishale wanakuwa pahali wako mbali, yani hamna hatari kwa yule mtoto. Kisha yuko shababu mwingine pia akasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unanirudisha mimi? Mimi nikipigana na huyu anapiga mishale, huyu nimwacha nitamshinda. Farasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia haya, nionyeshe vipi. Akapigana naye na kweli akamshinda. Farasul sallallahu alaihi wasallam akamwacha. Ikaanza hamasa, ikaanza Katika watoto wale walirudi pia Usama ibn Zaid radhiallahu anhu alikuwa bado mdogo katika hii time. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kutoa khutba kuwape shujaa na kuwache Waislamu wawe wana shujaa. Akaanza kuuliza akasema, nani atachukua upanga wangu huu? Ataichukua kwa haki yake. Akaamka wakubwa wakubwa sahaba, mmoja wao Saidina Hamza radhiallahu anhu, akamwambia mimi nitaichukua ya Rasulullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam hajampa. Akauliza tena, nani ataichukua hii upanga kwa haki yake? Fa Saidina Ali akasema mimi ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajampa. Akauliza tena, nani atauchukua huu upanga kwa haki yake? Akaamka Saidina Zubair akasema mimi ya Rasulullah. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajampa. Akauliza tena akasema, nani atachukua huu upanga kwa haki yake? Akaamka Al-Miqdad radhiallahu an akasema mimi ya Rasulullah. Akasema hajampa pia. Hawa wakubwa wakubwa wa Uislamu na katika mashujaa na katika batal hawa, lakini hajawapa. Akauliza tena, nani atachukua huu panga kwa haki yake? Hapa akaamka Abu Dujana Samak ibn Kharasha radhiallahu anhu min al-Ansar, akauliza na haki yake nini ya Rasulullah? Ona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka watu wamuulize haki yake nini. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wale hawajamuuliza haki yake nini, wakasema tutaichukua tu. Lakini Abu Dujana akauliza haki yake nini ya Rasulullah? Akasema haki yake wapige makafiri paka upanga huu upindike. Subhanallah. Fa akasema mimi ya Rasulullah nitaichukua. Akaichukua upanga, akawa kafurahi kwa sababu wale wakubwa wakubwa wa sahaba hawajapewa upanga wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye kauchukua. Akatoa kitambara rangi ya nyekundu akakifunga juu ya kichwa chake, akapanda farasi yake, akaanza kwenda kwa kiburi hivi na kwa furaha sana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akacheka akasema, hii mtu anavyotembea hivi Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaichukia kwa sababu ina kibir. Lakini pahali kama hapa, pahali ya vita, pahali kujionyesha nguvu ya Islam, inakuwa vizuri mtu ufanye hivi. Fa subhanallah, ndo hiyo inaonyesha kibir haifai kwa time yoyote, lakini time ya vita na time ufanye kibir kwa makafiri katika time ya vita inafaa, lakini hata uwe na umakafiri lakini sio time ya vita, haifai uwe una kibir juu yao. Kisha turudie tena katika maaraka. Abu Dujana nitamrudia baadaye, nitakuhadisieni kafanya nini kwa ile upanga wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnakumbuka ile jabali ndogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaweka wale watu wanapiga mishale 50 Waislamu, na pia katika makafiri pia wao wakaweka watu 200 upande wa makafiri, wanipanda farasi zao na wanajua kupigana mashujaa, na alikuwa mkubwa wao katika wale watu 200 ndo al-batal al-azim katika aljahilia na katika alislam, lakini hapa alikuwa bado hajaslimu Sayyidina Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, lakini hapa bado hajaslimu, hapa yuko na wakafiri. Fa hawa watu 200 walikuwa wanikaa fakat wanatizama itatokea nini, na jeshi ya makafiri ndo 3000 na kuna wale watu katiba inaitwa watu 200 wale walikuwa peke yao. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachagua wale watu wanapiga mishale, na mkubwa wao alikuwa Sayyidina Abdullah ibn Jubair radhiallahu anhu, ndo akawaambia msitoke hapa mpaka mpate amri yangu. Fa ikaanza maaraka sasa, wakaanza kila mtu anaanza kuweka jeshi lake sawa sawa na kuipanga. Na katika jeshi ya makafiri ilikuwa wanitoka na wake zao, wanawake wanitoka na wanawake walikuwa sababu, wakaanza kuimba nyimbo. Katika hizo nyimbo wanasema nini? Intaqbilu nuaniq wa nafrishu namariq, yani manake mkipigana kwa ushujaa na mkapigana kwa vita kwa ushujaa bila kukimbia, tutakupeni hug Na wanafrish namariq, tutaweka mito, tutatengeneza vitanda vyetu. Wa in tadbiru nufariq furaqan ghaira wamiq, yani mkikimbia katika vita na sisi tutakuacheni, hatutarudi tena tuishi na nyinyi. Fakaanza kuimba hiyo nyimbo na taban waume zao wako wanasikiliza, na subhanallah. Na ikiwa na pia ikawa yuko mmoja anaitwa Jubair ibn Mut'im, alikuwa ammi yake kawawa katika Badr, falikuwa yeye pia anataka kulipiza kisasi. Alikuwa nayo yeye abd Habashi anaitwa Al-Wahshi, na alikuwa huyu abd wake anajua kupiga mishale vizuri. Akamwambia, ya Wahshi, ukimuua ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakusudia Hamza, kwa ammi yangu kisasi yani, nitakuacha uwe free. Taban Al-Wahshi mwenyewe anasema naingia hii vita ya Uhud, sitaki kupigana mtu, sitaki kumua mtu ila Hamza, kwa sababu nataka free wangu, nataka niwe hur. Bas fa subhanallah. Kisha akaja, mnakumbuka yuko mmoja nilikuambia ni jina lake Abu Amir Ar-Rahib, alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyu sio rahib, huyu fasiq. Akaondoka akahamaki akaenda Sham. Huyu Abu Amir Ar-Rahib alivyojua kama Quraysh watapigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaja akawaambia watu wake, akawaambia hivi, kuweni na mimi dhidi ya Muhammad. Wale watu wake wakaanza kumtukana, akawaambia vipi mnipata shari baada yangu, yani Muhammad kakupeni uchawi, yani mnipata shari baada yangu, hamtaki kuwa na mimi na mimi sayyid wenu. Fa subhanallah, akawachukua, kuna watu walimsikiliza kidogo, wakaanza kuchimba shimo katika maraka, wanachimba wanachimba, na yeye taban akaenda akawa yuko na makafiri, anapigana na makafiri. Kisha mwanzo ya maraka, nataka kufahamisheni, ilikuwa Badr inianza, walitoka watu watatu kutoka hawa jeshi na watu watatu katika jeshi, wakapigana, tukaona jeshi ya Waislamu wakawaua wale mwanzoni ala tul. Hii ya sasa la, hii Abu Sufyan alivyoona vipi wale waliuawa watatu ala tul, wenyewe makafiri wakaanza kuona vile kama wanishindwa, akasema hamna kupigana hivi watatu au wawili au mmoja, hamna, ala tul jeshi nzima itaingia katika wapigane na jeshi ya Waislamu. Na pia ilikuwa katika hii maraka ya Uhud, kuna wao zamani walikuwa wakipigana, alikuwa yuko mtu anashika bendera kubwa refu inaitwa liwa, yani ile bendera yule mtu anaishika. Fa ikiwa ile bendera ikidondoka, yani wale watu wanishindwa, na ile jeshi inatizama ile bendera iko juu, khalas mambo mazuri, bado wako sawa sawa. Ikidondoka ile bendera, maana yake wanashindwa. Kama bendera haijaamka tena, yani wanashindwa. Fa bendera ya Uislamu alikuwa kaishika Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu. Bendera ya kafiri alikuwa wanaishika Banu Abdiddar. Banu Abdiddar wao walikuwa wanaishika pia katika Badr. Sasa katika Badr makafiri walishindwa. Fa Abu Sufyan kaenda kwao. Kabla hajaenda, nataka kufahamisheni kitu. Quraysh ilikuwa ufahari ile kuwapa watu maji mahujaji na kuivisha Alkaaba, ufahari na sharaf. Na katika sharaf wale wanabeba bendera katika vita. Fa Abu Sufyan kaenda kwa Bani Abdiddar akawambia, nyinyi mlibeba hii bendera katika Badr na ikadondoka na pia tukashindwa. Kama hamwezi kuibeba sasa hivi katika Uhud, niambieni sasa, kwa sababu nitawapa kabila nyingine. Banu Abdiddar wakahamaki wakasema, abadan, tunapia kama sisi tutaishika hii bendera mpaka dakika ya mwisho, mpaka inshallah watuue wote, fa hatuiwachi hii bendera. Abu Sufyan akamwambia khalas, sawa, akawachia bendera. Sasa nataka mfikirie vipi maaraka. Jeshi ya Waislamu inasimama na jeshi ya makafiri inasimama. Sayyidina Hamza radhiallahu an alikuwa yeye batal na shujaa, na Zubair ibn Awam na Ali bin Abi Talib radhiallahu an, wao walikuwa takriban wanalida almaraka.
Lakini liwa ile bendera anayo Sayyidina Mus'ab ibn Umair, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko nyuma ya jeshi, yeye ndo anatoa amri vipi iwe hivi, waende huku, wafanye hivi. Upande wa makafiri, jeshi ya makafiri ni simama, mkubwa wao nani? Abu Sufyan, yeye ndo ana mkubwa wa jeshi, na wale wanishika bendera Banu Abdiddar, na Banu Abdiddar watoto wa Abi Talha. Mmoja anaitwa Abi Talha, yeye mashaallah ana watoto takriban watoto wengi wa kiume, fawao ndio wanishika ile bendera. Sasa Sayyidina Hamza radhiallahu anhu akawa jeshi shaanza, watu wanaanza kupigana, akawa anatizama yule mtu kashika bendera kule, akawaambia, anatizama akaona kuna nafasi anaweza kuipita ile njia, akaingia ndani ya njia ya makafiri mpaka akaifikia yule mtu anapiga, anakaishika ile bendera, akaamue kwa sababu idondoke. Akawambia Ali bin Abi Talib na Zubair bin Awam na Al-Asim ibn Thabit radhiallahu anhu innu waende wao pamoja, waende wampige mpaka yule mtu alishika bendera. Na kweli subhanallah, ilivyoanza tu baraka Sayyidina Hamza na Ali na wakaenda kama mshale upesi, wakafika mpaka kwa yule mtu kashika ile bendera, wakamuua. Subhanallah. Fahapo Sayyidina Hamza kamuua yule mtu alishika bendera, ikadondoka ile bendera ala tul. Mtoto wa pili wa Abi Talha bin Abdiddar akaibeba bendera. Kwa hiyo mtoto wa pili kaibeba bendera. Subhanallah, Sayyidina Hamza hajampa hata chance, akampiga, ikadondoka mara pili bendera ya makafiri. Subhanallah. Akaja mtoto wa tatu wa Abi Talha akaishika ile bendera, wakaanza makafiri wanipigana na Sayyidina Hamza radhiallahu anhu, ikaanza wote wanaiogopa bendera idondoke mara tatu. Akaja Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa nyuma yao akamuua yule mtoto wa tatu wa Abi Talha, ikadondoka bendera mara tatu. Angalieni. Akaja mtoto wa namba 4 wa Abi Talha bin Abdiddar akaishika bendera. Subhanallah, Sayyidina Ali ala tul pia hajampa nafasi, manake huko Sayyidina Hamza anapigana nao, Sayyidina Ali akamuua yule mtoto namba 4. Kwa hiyo sasa bendera inadondoka mara 4. Angalieni vipi, na makafiri wanaona bendera inaamka inadondoka, inaamka inadondoka katika maaraka. Subhanallah, wakaanza makafiri wanikutana kwa Sayyidina Ali na Hamza, na yule mtoto namba 5 wa Abi Talha akashika bendera na Sayyidina Hamza na Ali wako wanapigana nao. Akaja nani? Asim ibn Thabit radhiallahu anhu, akaenda akamua yule mtu alishika bendera, ikadondoka bendera sasa mara 5. Na walikuwa wale wanawake wa makafiri wanatizama ile bendera inadondoka inaamka, inadondoka inaamka. Fadada yao wale shabab hawa makafiri walishika bendera, anaitwa Sulafa bintu Abi Talha, akaenda kafika ile time Asim ibn Thabit anamua kakake namba 5, na yeye anaona, akashika kakake namba 6 bendera, na yeye yuko anatizama. Asim akampiga karibu ya dadake, anamuona, akadondoka akafa. Kwa hiyo watoto 6 wanaume wa Abi Talha waniwawa mwanzo ya vita, na wao ndio walikuwa wanishika bendera. Na yule mtoto wake wa kike akawa anatizama hivi. Sasa yeye katika akili yake alivyoona kama kakake namba 5 na wa 6 waniuawa na yule alimuua Asim, akafikiria kama Asim kawaua ndugu zake wote wale wa mwanzo. Akaanza kupiga makelele kama mwendawazimu, analia, anasema man yatini birasi Asim, nani ataniletea kichwa cha Asim ninywe pombe katika kichwa chake, na yule mtu ataniletea nitaijaza kichwa cha Asim dhahabu, nitampa zawadi yule ataniletea kichwa cha Asim. Akaanza kupiga karibu ya watu, na watu wanasikiliza, wale makafiri kusikiliza, wote wakawa wanamtafuta Asim kwa sababu Sulafa anaitaka kichwa cha Asim, na itakuwa kichwa chake kama itajazwa dhahabu, atapewa yule mtu alimuua. Subhanallah, angalieni vipi hata wanawake yani Walikuwa mwanamke Mwarabu shujaa, yani okay, hawa makafiri, lakini ile asli ya shajaa na hawaogopi toka mwanzo yani. Na vipi walivyoslimu na vipi ndio hivi walikuwa wana yani subhanallah, walikuwa wana shajaa, wana nguvu, hawaogopi. Almuhim, sasa Banu Abdiddar, watoto wa Abi Talha wote wale sita waniuawa. Ikaja akashika mmoja katika kabila ya Bani Abdiddar wenyewe bendera, ikapanda bendera. Abu Sufyan akatoa qarar, akasema kama wao wanikuja katika chini ya bendera yetu, wanataka kila saa wanaidondosha, na nyinyi nendeni katika bendera yao, jaribueni muidondoshe na muweni yule mtu alishika bendera. Taban yule alishika bendera katika upande wa Islam kwambia ni Saidina Mus'ab ibn Umair. Subhanallah. Fa ikawa watu makafiri wako kule wanajaribu kuidondosha bendera ya Uislamu, na Waislamu wako huku wanajaribu kuidondosha bendera ya makafiri. Subhanallah. Fa kila mtu anajaribu bendera yake isidondoke. Na pia Sayyidina Hamza na Ali na Asim wote wakamuua yule mtu alishika bendera. Sasa mara saba bendera ya makafiri inadondoka. Angalieni, mara saba. Akabeba mtu mwingine katika kabila ya Bani Abdiddar mara 8. Subhanallah, pia kawawa, wakamua. Sasa bendera ya kafiri inashikwa mara 9. Sasa Sayyidina Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu alikuwa yeye anapiga mishari, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwombea dua kila akipiga mshari anamwambia irmi Saad bi abi anta wa ummi. Sayyidina Saad alikuwa anasema kafurahi sana kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaweka jina la babake na mamake ila kwa Saad. Sayyidina Saad akawa kafurahi sana, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri yake hajaweka jina la babake na mamake ila kwangu, kwa jina langu mimi. Fakawa anapiga subhanallah, na akipiga yule mshahara wake ala tuli inawapata makafiri. Subhanallah. Fa ndo hii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaona masahaba, anatizama, kila mtu anatizama huyu vipi anapigana, huyu hivi anamwombea, huyu anazungumza naye, huyu mpaka akawa anatoka, mpaka watu wanamuona. Masahaba wakaanza kuogopa, wakamwambia Rasulullah, usitoke nje kwa sababu makafiri wasije kukuona, labda utapatikana na kitu kibaya. Pia katika watu walipigana vizuri, mmoja anaitwa Sayyidina Handala radhiyallahu anhu. Sayyidina Handala alikuwa ana story ya ajabu subhanallah. Alikuwa yeye bwana harusi. Walivyoita jihad ilikuwa siku ya Ijumaa, alfajiri ya jihad, alikuwa yeye yuko kalala na mke wake, akatoka katika jihad bila kukoga katika janaba. Subhanallah. Alivyotoka akapigana na makafiri subhanallah. Fa nitakuambieni baadaye itatokea nini na Sayyidina Handala. Yuko mtu mwingine anaitwa Makhariq. Huyu Makhariq alikuwa katika Wayahudi, naye ilikuwa jihad, nakwambieni iliitwa kwa jihad siku ya Ijumaa. Fa yeye siku ya Ijumaa subhanallah, ile time ile jihad ikaingia imani katika moyo wake, maana kupigana Jumamosi na Wayahudi hawapigani Jumamosi. Fa akaanza kuambia Mayahud, ya Bani Yahud, nyie mnajua kama huyu nabii, vipi mnamwacha nabii anapigana na makafiri na nyinyi hamsimami naye? Nyinyi mnajua vizuri kama huyu nabii ni andikwa katika Taurat. Wale Mayahudi akamwambia leo kesho Jumamosi sisi hatupigani Jumamosi. Akamwambia hamna Jumamosi, hamna chochote, na nyinyi mnajua kama huyu nabii, vipi mnamwacha apigane? Subhanallah. Akatoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akauawa. Akastushhid taban, kapata shahada lano kaslimu yeye. Faye kaslimu siku moja, angalieni, siku moja fakat, kaslimu jana, leo akauawa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule anataka kumwona mtu katika ahli aljanna hajasali sala moja, angalie wamuone huyu Makhariq. Subhanallah. Vipi kaslimu? Ala tul akaingia aljanna, kwa sababu jamani, moyo wake ulikuwa una sidq, una amana, una ikhlas, moyo wake ulikuwa maa Allah subhanahu wa ta'ala.
Pia akaja Sayyidina Amr ibn Jamuh. Mnamkumbuka Amr ibn Jamuh? Wale watoto wake walikuwa wanamwekea sanamu wake mbwa na wakamua na yeye akahamaki, kisha baadaye akaslim. Sayyidina Amr ibn Jamuh alikuwa mtu mzima na alikuwa kiwete, mguu wake mmoja hatembei vizuri. Fa akasema, ya Rasulullah, mimi nataka kupigana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe mtu mzima na pia mguu wako yani hauwezi kutembea vizuri. Fa akasema, mimi nataka kuingia na mguu wangu huu aljanna. Fa subhanallah, akapigana mpaka akauawa, akastushhid pia akapata shahada, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yeye fil janna. Na katika watu wa ajabu pia alikuwa yuko mmoja anaitwa Qazman. Huyu alikuwa subhanallah na almuslimin, alikuwa yeye lakini hajatoka jihad kwa sababu ya Allah, hajatoka jihad, yeye katoka jihad kwa sababu ya kabila yake ni toka. Fakaanza kupigana na makafiri, akaua 9 katika makafiri. Fa Waislamu masahaba wakawa ni furahi, wanasema huyu Qazman shajaa, atapata thawabu nyingi, wakaanza kumsifu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyu minan nar wal iyadhu billah. Kwa nini? Masahaba wakashangaa, kwa nini huyu yuko na sisi Muislam, kwa nini yeye minan nar? Fa mmoja min sahaba akasema, nikamfuata, nilivyomfuata nikamuona kama yeye kaumia vibaya, wakamchukua nyuma ya jeshi, hajatahammal yale maumivu ya kidonda, akachukua kama chuma akajiua. Subhanallah, ndio hivi yeye finnar wal iyadhu billah. Angalieni, kwa sababu moyo wake ulikuwa sio una imani, moyo wake sio sadiq, moyo wake ulikuwa sio maa Allah, moyo wake sio maa almuslimin. Fallah subhanahu wa ta'ala akamweka finnar. Jamani, tusafisheni moyo zetu, tuache amali zetu zote ziwe kwa Allah, tusitake sifa, tusitake kuonesha watu. Lazima tuwe moyo zetu zote, amali zetu zote tuzifanye lillah subhanahu wa ta'ala. Mnamkumbuka Abu Dujana? Abu Dujana akabeba upanga wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na sahaba anaitwa Ka'b ibn Malik radhiallahu anhu, na akasema nitamtizama mimi Abu Dujana anafanya nini. Akawa daima yuko pembeni yake, yani anapigana na yeye yuko pembeni yake anaona. Na Abu Dujana alikuwa kavaa chuma kuanzia kichwa chake mpaka miguu yake. Akaanza kupigana, makafiri hawamwezi kabisa, anapigana kwa ushujaa, kulia kushoto, anawaua. Falikuwa yuko mmoja mkafiri pia ana nguvu sana, akawa anawaadhibu Waislamu. Fa yeye Sayyidina Ka'b anasema nilikuwa nikawaomba Allah subhanahu wa ta'ala inno akutane Abu Dujana na huyu mkafiri huyu, nione vipi huyu batal wa Islam na huyu batal wa kafiri. Na kweli Abu Dujana alipomaliza akamfuata yule mkafiri, wakakutana. Yule mkafiri akaanza kumpiga Abu Dujana, subhanallah, kwa saif. Abu Dujana akafungua ile dira yake ile. Sasa ile saif ya yule mkafiri ikaingia katika dira ya Abu Dujana, hajaweza kuitoa saif yake. Fakawa yule Abu Dujana yule mkafiri hana upanga kupigana, fakaanza kukimbia na farasi, na Abu Dujana yuko nyuma yake, anakimbia nyuma yake, subhanallah, mpaka akamfata akamkuta. Sayyidina Ka'b anasema illa nikaona upanga wa Abu Dujana unishuka juu ya kichwa yule mkafiri ukamkata mbili. Subhanallah, akamkata katika kichwa chake mbili, katika kitu cha ajabu na nguvu. Vipi na vipi alikuwa na nguvu Sayyidina Abu Dujana. Kisha Abu Dujana anasema akamtizama Sayyidina Ka'b ibn Malik, akafungua ile alikuwa kavaa kama chuma katika kichwa chake, akaifungua akamwambia, vipi Ka'b, vipi unaona, vipi nafanya vizuri? Angalieni vipi hii maarakat ya Uhud mwanzo yake ilikuwa hivi. Insha Allah wiki inakuja tutaendelea sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tutaona itatokea nini katika maaraka ya Uhud. Na kukumbusheni leo insha Allah Lailatul Jumaa, alkhamis Lailatul Jumaa, vizuri tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya 1000 na msalieni zaidi na zaidi. Insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atufarijie kila hammi na ghammi na dhiki. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi Wasallim salatan daimatan min yaumi khalaqta dunya ila yaumi talaq wasturna baina yadayka ya azizu ya khallaq. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.